Habari Tanzania, mimi naitwa Hassan Mwakinyo. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yote haya yaliyotokana ni kwa nguvu yake, na pia nashukuru sana familia yangu kwa kunisupport katika nilichokifanya, ingawa si kwa kihali, ila kwa imani, kwa kuamini kuwa ipo siku ningeweza kufanya kitu kama hichi. Pia vile vile niwashukuru Watanzania wenzangu wote ambao walikuwa wanaelekeza nguvu zao kwangu kwa kuamini kuwa ipo siku ningetokea kitu kama hichi. Nimshukuru Promoter Mwazoa kwa kuniandalia mapambano ya ndani, nimshukuru Hamis Mwakinyo kwa kunifikisha hapa katika training zake. Pia nimshukuru Mubawan, mshikaji wangu, ndugu yangu, brother wangu, meneja wangu, mshauri wangu, kila kitu kwangu. Vile vile kitu kimoja ambacho ningependa kusema kwenu wa Tanzania, ningeomba mnisupport katika mabingwa niliowaomba kucheza nao. Msiangalie majina waliokuwa nayo, ila imani yenu mnataka muiweke kuwa hakuna bingwa anayefanya mazoezi kafika hatua akipigwa ngumi haisikii inauma. Kila bingwa anaumia. Kwa hiyo kama kila bingwa anaweza kupata maumivu kupitia ngumi, natakiwa nyinyi mniamini mimi na mweke hisia zenu kwenu pamoja na nguvu, mnifanye niwe kitu niweze kuitangaza Tanzania zaidi. Sababu sio kitu cha busara kama leo nitakwenda Uingereza nikasaini mkataba Uingereza, nipigane nipeperushe bendera ya Uingereza wakati naweza kufanya Tanzania ikawa iko juu. Sijaona kama Tanzania imenishindwa mpaka sasa. Nimejikabidhi kwa serikali kuona itanipokeaje, kwa kuwa jambo nililofanya ni kubwa mno. Sijajua watalichukuliaje, lakini dunia imehamaki kwa kuwa mimi nimefanya kitu. Kitu kingine kinachonitia unyonge, sitokisahau kwamba mimi nimesafiri hapa kama mfungwa kwa sababu kibali kilikuwa cha shida. Mimi nimeondoka kama mkimbizi nchini kwangu, ni kitu ambacho kiliniuma. Cha pili, nimekosa support ya visa. Nimeondoka mimi, tumeazima hela ya mwanafunzi anasoma ada ya shule, tumemkopa sisi tukalipia visa. Ni kitu ambacho kinaniuma mimi kuwa natoka Tanzania, nchi ambayo ina sifa ya watu wanapoteza hela katika michezo mingine, lakini mtu anashindwa kusupport 150,000, 200,000 kwa kwenda kufanya visa. Hichi kitu kimeniuma sana. Ingawa leo kuna taarifa nyingi kwa kila mtu mimi ni mchezaji wake, ni meneja wangu. Nasikitika kuwa sina meneja, sina mtu yoyote ambaye ameingiza hela yake kwangu ambaye anaweza kuja kwenye chombo cha habari akasema chochote zaidi ya ndugu yangu hapa kama mnavyomuona. Ni hayo tu. Yeye mkalimani ameishi UK miaka 15 sasa. Kwa hiyo yeye alitafuta namna gani anaweza kufanya ili jambo likahiti katika masikio ya kila mtu. Akagundua kwa Watanzania kitu ambacho hakina maana ndo kinakuwa kina hiti zaidi kuliko chenye maana. Akaamua kutumia staili ile, lakini sidhani kama alikuwa na makosa, ila ilinitangaza zaidi mpaka imefika hatua tumepokea simu kwenye kambi ya TMT Mayweather anataka twende kwenye jimu yake tukafanya naye kazi, lakini tumeshindwa kuyakubali yote haya kwa sababu tunaamini Tanzania haijatushindwa bado. Na mikataba mitatu mpaka sasa ambayo sijafikia kuisaini wala sijaamini kama anaweza kuisaini kwa kuwa sijaona kama Tanzania imenishindwa kufanya kitu kwa ajili yangu. Hayo yatakuja baada ya kuona hakuna chochote kitakachoendelea kati yangu. Watofauti unakuja kwa sababu Tanzania tunashindwa kusapotiana wenyewe. Kwa maana ya kwamba mchezaji anapokwenda kucheza nje ya nchi, labda anacheza na Mayweather au Amerikani, kwa kuwa wewe umeanza kumsikia Amerikani kuliko mimi, basi Amerikani yeye ndo atashinda, sio mimi. Wakati hakuna bingwa anayefanya mazoezi mpaka ikafika hatua akipigwa ngumi ya yumi, kila ngumi inauma, na ndio maana watu wanashinda. Kitu ambacho ningekipenda kukionyesha kwa rais ni kuwapa watu fursa, kwa sababu kuna Mwakinyo wengine ambao hawajulikani na wanaweza zaidi yangu, kama ambavyo nyinyi mlikuwa hamnijui mimi. Kwa hiyo ni hicho tu, angejaribu kutoa fursa kwa kila aina ya mchezo, kila mchezo ambao unaona unaweza ukaleta mashiko katika nchi yake au shike. Kikubwa na vitu vitatu kwenye moyo wangu vilivyonifanya niamini kuwa nitakuja kuwa bingwa wa mabingwa. Cha kwanza, naamini kwa hakuna ngumi isiyouma. Cha pili, kuna ndoto nilikuwa naiota kwamba ipo siku nitakuja kuwa mtu fulani, sikujua wakati tuna siku ni siku gani. Lakini cha tatu pia ninachokiona ni kwamba unavyokuwa unapigana na mtu ukaeka hofu, pambano unaanza kulipoteza pale, lakini ukiamini unashinda, akili na moyo na mwili vinasapotiana, inaenda ikawa kweli. Alafu cha tatu au cha mwisho chingine, training ya mazoezi ni kama mtu ambaye anavyokuwa anafanya ibada kwa kutegemea amali njema ndo zitamuokoa mbele za Mungu. Imamu akikuzika anaishia juu ya kaburi, unakwenda kukutana na Mungu. Kwa hiyo kama umetrain vizuri, inaweza ikawa kempu yake na makocha na mameneja wanataka ashinde, lakini kiuwezo ndo umemshinda kwa sababu wewe umetrain vizuri zaidi yake. Kuna vitu ambavyo wachezaji wa Tanzania wengi hawana. Finishing, wazungu wana finishing. Mtu unaweza kucheza naye raundi ya kwanza mpaka ya 10 ikawa anakuektia, lakini akikupiga punch ikikukaa anapiga ngumi mfululizo, kwa maana pambano anataka alimalize. Mpinzani wangu alilewa tangu raundi ya kwanza, nilimuona hivyo, lakini pia walitumia ustaa wake na jina lake wakaamua kumbeba katika raundi za kwanza, lakini raundi ya pili alivyoingia bado alikuwa akili yake haiko sawa.
Nikaamua kufanya vile na nilijua nitashinda.